Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh eh.
Pole.
Nipo ya nini sasa? Wanga.
Kumbe mtani kakufunga 2-0.
Sasa mwaka wangapi? Mara ya mwisho lini? Mara ya mwisho lini kunifunga hawa? Mara ya mwisho hao. Leo. Mwanga yenu. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameshuka. Mwenyezi Mungu mpira.
Hawajashangilia leo kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Yanga anaingia mpaka wanaondoka hawajashangilia. Unajua Yanga walikuwa overconfidence. Walijiamini kupitiliza. Eh? Wameshangilia nini sasa? Washangilia nini?
Hawa wanashangilia ubingwa, hawa wanashangilia ushindi. Sawa? Hawa wanashangilia ushindi. Sisi tunashangilia ubingwa. Sijui umeelewa? Hivi kati ya ubingwa na ushindi kipi bora? Kati ya ushindi na ubingwa kipi bora? Dada, ubingwa na ushindi kipi bora?
Umesikia?
Ubingwa na ushindi. Blaza, una furaha kwa kuwa Simba kashinda.
Sema. Ndio. Sana.
Mara mwisho kumfunga Yanga tofauti na leo 2019. Sijui umeelewa? Kipindi wewe unashangilia ushindi, Yanga anashangilia ubingwa. Sijui umeelewa? Wewe mtani wangu sikatai. Siku zote wajua, kwa mfano ukikosa ubingwa, amna ushindi hata umfunge hata Yanga. Kwa mimi siwezi nikakataza furaha yako. Sijui umeelewa? Siwezi nikakataza furaha yako. Tofauti na ushindi wa leo, kitu gani kingine unafurahia?
Nakwambiaje? Ushindi wa leo mimi hata ukichukua ubingwa ila kukuchapa, yani kukufunga leo.
Ndio nini? Hebu sema alhamdulillah, maki Simba.
Mimi yangu
Wajua Yanga sema alhamdulillah.
Umesikia dada? Umesikia dada? Mimi nakubali atachukua.
Geukia hivi.
Mimi nakubali atachukua ubingwa ila sio kirahisi. Yaani sio kirahisi. Ubingwa pale yani.
Sio kirahisi.
Nachukua. Kwani sichukue?
Bado una nafasi.
Umesikia? Bado na nafasi.
Kamera yuko. Ongelea huko.
68, 65, 65, 65.
Shamba kamera Hao wenzenu wa shamba kila kitu hao.
68. 65.
Hao wa shamba kila kitu.
65.
Ongea na kamera. Eh bwana, una pointi ngapi? Umesema pointi ngapi? Pointi ngapi? Ndugu yako.
Sisi hapo nasemaje dada?
Mimi nasimama, naendelea kusimama kama Masai kwa niaba ya Masai yote, na naendelea kusema bado naendelea kumwamini Nabi. Nabi ni profesa na Nabi ni mfalme ya mpira. Na leo makati ya kwenda kipindi ya pili alitazama saa yake akasema atageuza matokeo. Sasa kwa bahati mbaya inakuja ama ni mvua inenyesa, sijui ngaraidio. Sijui ni mvua inenyesa, walisema mvua ikinyesa Simba inazaa. Sasa Simba leo ndio imezaa kweli kwa kuzaa hivi kutufunga mbili tu hivi. Na wachezaji wetu kuna pahala moja walikuwa wanaruka kama uji inatokota.
Wapi hapo? Wapi alipokuwa anaruka?
Kuna pahala mimi unajua Sabani Juma, kuna muda fulani Sabani nilikuwa kila nikimtazama Sabani Juma simuoni kwenye kiwanja, kumbe alikuwa hapo. Lakini sijui walifanya fanyaje wale wachezaji. Ama leo kuna mtu mmoja, hawa jamaa walikuja wakasemaje? Wakasema leo Yanga ilicheza nje ya mchezo, nje ya kiwango.
Kivipi?
Kipindi ya kwanza ile, unajua makati ingine mbuzi anaweza akauma binadamu. Mbuzi anauma binadamu kipindi ya kwanza kuona ile nani Enonga imefunga ile goli ghafla, mpira kupigwa tu hivi tayari. Na ile ndio ilitumaliza nguvu. Na mimi nasemaje? Tutadulisha hata kama ni kesho hii magoli. Hata kama ni kesho tutarudisha tu. Hatukubali. Wanasahau Zanzibar tuliwafunga 1-0.
Dickson Job. BBD.
Yeah, mimi hapa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Pole.
Asante sana, nashukuru.
Niambie nini ambacho kimewafanya mpaka leo mpoteze magoli 2-0 kwa mtani?
Ni mchezo. Ni mchezo. Kipindi cha kwanza wamecheza, wamepata magoli mawili. Ni halali yao.
Mmefeli wapi?
Tulipofeli palionekana.
Wapi?
Palionekana.
Mimi sijapaona.
Palionekana. Kuna mtu
Sio kama timu yenu timu ndogo eti.
Sawa, sawa. Kila mtu anaongea anavyojisikia. Timu yangu mimi ni timu ndogo, timu yao ni kubwa, lakini huo ndo ubingwa wao. Huo ndo ubingwa wao.
Wafungeni nyie.
Kutufunga sisi ndo ubingwa wao. Unakumbuka mwaka juzi? Mwaka juzi ilikuwa kama hivi, walitegemea wao washinde wapate ubingwa kwetu sisi. Unakumbuka kilichotokea? Kwa hiyo kama Simba na Yanga zikikutana, mmoja anahitaji kutangaza ubingwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbukumbu, wakumbuke mwaka juzi walihitaji watufunge sisi watangaze ubingwa. Mwaka huu Tulihitaji tuwafunge tutangaze ubingwa. Kilichotokea mwaka juzi kimetokea mwaka huu. Wameshinda, wameshinda, ni mpira. Mimi nilikuja nimejiandaa kwa matokeo ya aina yoyote. Kwa hiyo haya matokeo ni ya kawaida, ila huu ushindi ndio ubingwa wao.
Leo kipofu kaona mwezi. Kwa mwanao Jobu.
Mwanangu Jobu hana tatizo, hana baya lolote.
Kaupiga mwingi au?
Kaupiga mwingi vile vile. Miaka miwili jana, leo kacheza, ameonekana vile vile tu. Bila Na?
Nyota mchezo unampa nani? Nyota mchezo wa leo.
Nyota mchezo.
Usipate shida.
Ase.
Usipate shida.
Yule dogo kafanya kazi nzuri.
Dogo gani?
Yule dogo Salim, golikipa wa Simba.
Ali Salim.
Yeah, kafanya kazi nzuri. Naam.
Kaupiga mwingi.
Kwa kweli, kusema kweli, kijana kaonyesha kiwango. Katuonyesha anachokifanya. Siwezi kumshabikia, yani siwezi kumfagilia mchezaji eti kisa ni mchezaji wa kwangu mimi. Yule mtoto kadaka vizuri, kaokoa mambo mengi sana. Umeona? Namshukuru kacheza vizuri, ana tabu.
Ukiacha kudaka, kitu gani kingine ambacho umekipenda kutoka kwake?
Naam.
Ukiacha kudaka, kitu gani kingine ambacho umekipenda kutoka kwake? Ali Salim.
Ali Salim, kwanza naona wachezaji wenzie walimwambia ajiamini, na kweli kafanikiwa kujiamini. Kafanikiwa. Ndio hicho nilichokipenda. Yeah.
Sawa basi.
Jamani, tukubaliane. Yanga ni timu inayotakiwa icheze na timu kama Azam, Mbeya Kwanza, sawa. Ujue level ya Simba ni level ya kucheza na Wydad.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.